Siku zote Simba huwa anakubaliki kushikwa sharubu mara moja tu. Mechi iliyopita Simba alishikwa sharubu kwa kuweza kupigwa kipigo cha bao 3-2 mbele ya Mbao FC, tena wakiwa nyumbani kwao. Sasa leo akasema hapana, hawa watu wanataka kutuzoea, basi ngoja tuonyeshe kwamba sisi ndo Simba wa mwituni, lakini tunawika town. Of course full time ubao unasomeka Simba Sports Club 5 Alliance Football Club 1, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba ikielekea ukingoni kabisa kuweza kumalizia mechi zake zikiwa zimebaki takribani basi mechi mbili ili aweze kumaliza. Basi na siku hii hapa leo ule mwali wao waliweza kumpeleka katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam ili wanasimba waweze kucheza nalo. Basi ndo kama hivyo basi, mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini Mohamed Dewji baada ya mchezo amekuja na kauli yake na ameweza kufurahishwa sana kwa kitendo ambacho kiliweza kutokea cha Simba Sport Club kuichapa Alliance FC goli 5-1. Hilo ilikaa vipi? Basi wacha kwanza, kabla sijaenda kwenye kauli ya Mohamed Dewji, nikwambie tu mchezo ulikuwaje. Mchezo ulikuwa ni mzuri, Simba walionekana sana kulishambulia lango la Alliance, lakini mchezo huo basi Simba Sport Club ndio ilikuwa ilitangulia kuona nyavu za Alliance kwa Meddie Kagere kupitia penalty dakika 24 aliweza kufunga goli la kwanza, lakini dakika 39 wakaweza kusawazisha Alliance FC kupitia Martin King katika dakika ya 39, lakini kunako dakika ya 64 Luis Miquissone Laimini, kunako dakika 44 Meddie Kagere bao moja maridhawa kabisa akaweza tena kufunga. Kwa hivyo akawa amefunga goli la pili ambapo Simba 2 Alliance 1, huku dakika 64 Luis Jose Miquissone akaweza kutupia goli lake, lakini dakika 76 Deogratias Kanda akaweza kutupia tena na yeye goli lake. Dakika ya 87 Said Ndemla akaweza kuifanya Simba kuondoka na mkono pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Takwimu za mchezo ni kwamba shot on target Simba Sport Club 10, Alliance 1, shot off target Simba 4, Alliance 6, kona Simba 5, Alliance 3, foul Simba 11, Alliance 10, offside Simba 3, Alliance 2, yellow card Simba 3, Alliance 3, red card hakuna, possession Simba wameumiliki mpira asilimia 64, Alliance wameumiliki mpira asilimia 36. Basi kupitia kitu kama hicho hapo ni kizuri sana. Mohamed Dewji ameposti picha akiwa ameonekana alikuwa akiangalia mpira kupitia television, basi ameweza kupiga selfie yake nzuri kama ambavyo unaona hapo, and then akaandika hivi: mpira wa hali ya juu, nimefurahishwa sana leo, hongereni wana Simba. Mpira wa hali ya juu, nimefurahishwa sana leo, hongereni wana Simba. Huyo ni Mohamed Dewji ameweza kufurahi na kufurahishwa kwa mpira ulioonyeshwa na Simba na kutoa pongezi zake, huku wadau mbalimbali wakiweza kutiririka kwa kutoa maoni yao mbalimbali. Huyu hapa anasema ukiwa na harusi, ni matangazo kidogo, lakini huyu hapa amesema inafurahisha kudeki bahari kwanza, tunataka bilioni 20. Huyu anaonekana ni shabiki wa Yanga, lakini huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasema asante bosi, hongera pia na wewe. Lakini huyu hapa anasema utafurahishwa hadi uchoke, wewe tuletee watu wa kwenda kuichezea hiyo kabumbu pale Cairo au Lubumbashi, hapa Bongo tushawashika. Lakini huyu hapa anasema kwamba kumfurahisha mtu kazi kweli. Lakini huyu hapa anasema huyu hapa anasema kwamba hongera sana Simba. Huyu hapa anasema nimekuwa kwanza lakini huyu hapa anasema kwamba watu wengi wanaonekana kwamba wameweza tu kusifia kile kitu ambacho Simba Sport Club imeweza kukifanya kwa siku hii hapa ya leo. Kwa kweli wameweza kujitahidi sana, kongole nyingi ziwaendee wao. Ubora walioonyesha ni wa hali ya juu. Alliance kwa kweli wana hali mbaya sana, lakini pia tu nikukumbushe hicho ndo kitu ambacho kimeweza kutokea uwanja wa Taifa siku hii hapa ya leo kwa.
Simba pamoja na Alliance mara baada ya kuchezwa kwa mchezo huo hapo. Lakini pia michezo mingine ilikuwa ikichezwa, JKT amecheza na Mbao wametoka sare ya bao 1-1, lakini Lipuli amecheza na Azam wametoka pia kwa sare ya bao 1-1. Ndio michezo ambayo imechezwa kwa siku hii hapa leo, zilikuwa ni game tatu zimeweza kuchezwa siku hii hapa ya leo, ambapo Simba pekee ndio ambao wameweza kushinda mchezo wao tena kwa umahiri wa hali ya juu, ambapo mpaka sasa hivi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya 20 Singida United, nafasi ya 19 ni Mbao FC, nafasi ya 18 ni Ndanda, nafasi ya 17 ni Alliance, nafasi ya 16 ni Mwadui, 15 ni Lipuli, 14 ni Mtibwa, nafasi ya 13 ni Mbeya City, nafasi ya 12 Tanzania Prison, nafasi ya 11 ni KMC, nafasi ya 10 ni Ruvu Shooting, nafasi ya 9 ni Biashara United, nafasi ya 8 ni Kagera Sugar, nafasi ya 7 ni JKT Tanzania, nafasi ya 6 ni Coastal Union, nafasi ya 5 ni Polisi Tanzania, nafasi ya 4 ni Namungo FC, nafasi ya 3 ni Azam, nafasi ya pili ni Yanga, champion Simba Sport Club akiwa na alama 84 mpaka sasa hivi. Hii hapa ni Dream Online TV, naitwa Rehema Hamisi Kavishe.